Muungano wa waasi wa AFC na M23 wametangaza kuwa wamechukua udhibiti wa mji wa Bukavu kufuatia kujiondoa kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na washirika wake. Katika taarifa yake mpya, kundi hilo limeeleza kuwa hatua yake ilihitajika kutokana na hali ya machafuko, mauaji na uporaji uliosababishwa na kuvunjika kwa majeshi ya serikali na wanamgambo wa washirika wake, ikiwa ni pamoja na FNDB na FDLR. Kwa mujibu wa AFC M23, vikosi vyake vimekuwa vikifanya kazi tangu asubuhi ya Jumapili, Februari 16 mwaka 2025 kurejesha usalama na kulinda raia. Kundi hilo linadai kuwa wakazi wa Bukavu wamepokea uwepo wao kwa furaha, wakiona kama hatua kuelekea uthabiti wa eneo hilo. Katika taarifa hiyo, AFC M23 imesisitiza mwito wake wa kufanyika kwa mazungumzo ya moja kwa moja na ya dhati na serikali ya Kinshasa ili kushughulikia mizizi ya mgogoro. Kundi hilo limehimiza vikundi vyote vya kisiasa na kijamii vinavyopinga utawala wa sasa kujiunga nalo katika harakati za kufanikisha mageuzi ya utawala katika DRC. Aidha, kundi hilo limeeleza kuwa uwezekano wa kusitisha mapigano upo endapo FARDC na washirika wake wataachana na kampeni yao ya kijeshi. Wanaamini kuwa hii inaweza kuunda mazingira ya amani ya kudumu, kuishi kwa pamoja na uthabiti nchini humo. AFC M23 pia wamesisitiza kuwa wana haki ya kulinda raia na kuhakikisha usalama wa maeneo walionayo dhidi ya vitendo vyovyote vya kikatili vinavyofanywa na serikali ya Kinshasa na washirika wake. Hali inaendelea kuwa tete huku jumuiya ya kimataifa ikifuatilia kwa karibu maendeleo ya huko Bukavu.
Wapi?
Nimekwisha lipia na document hizi hapa.
Wakwetu huyo, mwacheni apite. Huwa Dubai sio kwako, huwa Uturuki sio kwako, huwa Marekani sio kwako, huwa India sio kwako, huwa China ndio kwako. Silent Ocean, Simba wa bahari. Salute!
Kusafirisha nasi, piga simu namba 0746 813 813. Sisi ni Silent Ocean. Sisi ni Simba wa Bahari.